Yaani bila uoga, bila wasiwasi, bila aibu.
Bila aibu. Yaani mshipa wa aibu, yani ndio ujue watu ni makonki. Kwa hiyo ukarudi kazini yani kama vile hakuna kilichotokea. Yaani ulikuwa unataka kuendelea tu na business as usual, yani kama vile hilo ni jambo dogo yani. Nataka kujua yani ulikuwa unawaza nini yani? Yani bosi wako ameshakukamata na vitu vyake ambavyo umebeba bila ridhaa. Ameshajua kabisa wewe una mkono, kwa hiyo pale utawatia hasara. Na pale anajiuliza hizi siku za nyuma ulikuwa unabeba nini? Hana majibu. Lakini kwa sababu alikuwa kashaanza kukuhisi vibaya, akaja kufumania kwa kupata ushahidi. Kwa hiyo anajua tayari lile begi alilokuta nalo sio la kwanza, utakuwa kuna vitu vingine umechukua.
Ushabeba.
Sasa wewe mtu kashakukamata na ushahidi kama huo, wewe kesho yake ulitoa wapi nguvu za kurudi pale kwenda kufanya kazi? Unarudi yani kama vile ndio unaenda tu kazini, kama vile hamna chochote kilichotokea, au kilichotokea yani ni kitu tu kidogo yani, si ndio?
Yani your confidence boost.
Yani kwamba either ulienda kama hamna kilichotokea au ulienda kama vile kilichotokea it's not a big deal. Kweli issue za uaminifu it's not a big deal nani? Teddy.
Aisee, hapana.
Issue ya uaminifu ndugu yangu, mimi naambiaga vipi wadada hapa, hata ukienda sokoni ikirudi shilingi 50 ufanyeje?
Mpe bosi.
Utengeneze uaminifu. Sasa uaminifu umeshauharibu, umeshaunyea, umeshauchafua kabisa. Unatoa wapi nguvu za kurudi pale?
Ila confidence ya Teddy ni kubwa jamani. Yeye ana confidence basi.
Yaani ulitoa wapi nguvu za kurudi?
Nilienda kazini kama ambavyo tulikuwa tumezungumza, akasema kwamba baada ya kuwa tumeongea na bosi wangu, mimi nikaa nimeondoka kuhusu hilo.
Tumezungumza na nani? Mliongea nini? Wewe sasa hujaniambia tumeongea. Mliongeaje alivyokukuta na hicho kidhibiti hicho? Mliongeaje?
Tukawa tumeongea, nikaa nimemuelezea kwamba ni kweli nilikuwa nimeichukua, nikaa nimeirudisha.
Kwamba
Naomba unisamee, sitarudia tena. Baada ya hapo nikamalizia kazi zangu, nikamuomba samahani tena nikaondoka. Hakuniambia kwamba kesho usije. Na kwa sababu sikuipata pia simu ya Akila. Wakati nimetoka niko kwenye pikipiki, Akila ndo ananipigia.
kwa hiyo ulijua bosi wako hawezi kusema huko kituoni.
Nilivyoshuka, nilijua atasema, lakini nisingeacha kwenda kazini. Kwa sababu hakuwa ameniambia kesho usije. Na mimi nilisahau kumuuliza kwamba kesho niingie au nisiingie.
Ulisahau. Yaani ulisahau kumuuliza kwa
Ila kwa hali ya kawaida tu.
Kwa sababu maneno yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi.
jambo kama hilo. Kwa jambo kama hilo unasema ulisahau kumuuliza bosi wako kwamba kesho naweza kuja kazini au nisije.
Na kwa sababu kiukweli maneno hapo yalikuwa mengi.
Yalikuwa mengi.
Maneno yalikuwa mengi, ataacha kuwa mengi.
Yalikuwaje mengi? Aligomba. Ukisema maneno yalikuwa mengi sijaelewa.
Yalikuwa maneno mengi kwa sababu mimi nilimuelezea na yeye akasema mimi siamini, kwa hiyo nikamwomba samahani.
Hamna mtu atakayeamini eti jamani.
Hamna atakayeamini
Nani?
Yaani hayupo.
Teddy.
Kwa hiyo mimi asubuhi ikabidi niingie kwa sababu nilikuwa sijaongea na Akila bado.
Hayupo.
Nilivyoingia nimefanya kazi zangu mida ya saa 5 nikampigia Akila. Nilivyompigia Akila ndo akanielezea akasema basi uondoke, ndo nikaenda kumwambia bosi basi mimi naondoka. Akasema hapana, usiondoke, malizia siku yako ya leo ndo uondoke. Nikamwambia hapana, siwezi kubaki kwa sababu Akila alivyonielezea ni tofauti na tulivyoongea jana. Ndio maana nikaondoka.
Bosi wako akwambia wewe binti. Bosi wake akamwambia endelee. Bosi wake ndio alishangaa, yani kwamba wewe ulikuwa hujawasiliana na watu wako wa kituoni. Si bosi wako ndo alikwambia uondoke wewe, ukimaliza kazi zako uondoke.
Aliniambia uondoke baada ya kumaliza kazi zako.
Anasema umesema umalizie siku yako sasa hivi. Yaani bosi alishindwa tu ile, unajua bosi wako Teddy unajua alikuwa anamvumilia vitu vingi.
Yaani siku yangu ya siku hiyo ambayo nilikuwa nimeingia.
Yaani mimi muda huo nachukua feedback anakataa kuniambia tu, ananiambia kila tutaongea, nitakipata muda tutaongea. Yaani vitu ni vingi sana mpaka excuse, umeshatoa excuse sijui ngapi ukiwa kazini. Siku unaenda sijui nataka nikamfuate mtoto wangu, sijui nataka nikafanyaje. Achana sasa na hivyo, anaenda kumkuta bosi yuko na mister wake mezani, anamwambia madam nakuomba. Yaani kama vile kuna kitu ambacho sijui kinahusu nini ambacho ni hakiwezi kusubiri. Yaani mtu yuko na mume wake wanakaa wanaongea au sijui wanaokula yeye, madam nakuomba mara moja. Madam anamwambia ikabidi sawa, shangae kwamba kwanza hata hajai kuona kitu cha design hiyo. Hicho kitu. Akauliza huyo hapo, hicho kitu ni cha wanawake tu peke yake yani au ni cha emergency hakiwezi kusubiri, yani kwa nini umeact hivi? Yani ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa wale watu. Maana wasema mimi nimeshangaa mpaka basi. Ikabidi saa kaziwe na sasa sema kama sio kitu ambacho kinahusu wanawake, sema hapa na mimi wala sina shida, mimi pia si ni bosi wako. Ndo akasema nilikuwa nimemaliza tu kazi zangu nataka kuaga.
Mama, kwa hiyo kuaga mpaka umuite bosi wako pembeni.
Tena sio tu kumuita, yani hiyo kumuita aliyomuita, yani amemkuta yuko na mume wake, yeye anamuita madam nakuomba mara moja. Yani bosi anasema hivyo vyote bosi wake akawa tu anavifanyia kama Nadhani pia nature yeye mwenyewe huyo madam.
Ese.
Yaani sio mtu ambaye anaweza akamkasirikia sana mtu au akamuonyesha ule ukali, haezi. Kwa hiyo ndio maana hata sikio alivyoenda, maana masema tu mimi nilivyomuona amekuja hapa, maana nilimpigia pia madam. Nikasema sasa ngoja tu nimwache, siwezi kumfukuza. Nikamwambia wewe fanya tu hizo kazi utakazozifanya, ukimaliza ufanyaje?
Uende.
Uondoke. Sasa huyu tena sasa hivi anavyosema kwamba aliambiwa amalizie siku ni uongo. Kwa sababu bosi wake alimwambia
Kwa hiyo yeye madam akakwambiaje msimamo wake sasa? Maana huyu anadai kwamba alimuomba msamaha sijui.
madam akasema
Kwa hiyo yeye madam anasemaje?
Madam alisema amwamini. Anasema kumwamini sijaishia tu hapo.
Hamwamini eh?
Anasema ni kuanzia muda nilikuwa simwamini. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba tukimenithibitishia kwamba kweli sio mwaminifu. Kwa hiyo sitaweza kukaa naye. Anasema hapana, mtu ambaye ni mdokozi siwezi kabisa kukaa naye.
Na hakuna mtu anayeweza jamani, sio huyo madam tu.
Sawa, kuhusu hizo excuses. Siku moja tu ndo nilikuwa nimemaliza kazi yangu hiyo mapema.
Ndugu yangu wewe achana na issue. Issue excuses kwa hapa ni ndogo sana kwa sababu yani tunadili na ile issue kubwa.
Sasa naomba nielezee kwa sababu
Excuse tunaweza tukakupa chance ya kurudi kazini, lakini udokozi, wizi hatuwezi. Kwa mfano sisi hatuwezi pia kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hatuna mazungumzo ya kuongea kuhusu excuse, maana hivyo pia niliwafundisha. Unapokwenda kazini, matatizo yako ni ya kwako, sio ya bosi wako. Unapoanza kumuelezea bosi wako, sijui mimi mwanangu anaumwa, sijui leo mwanangu sijui ana hiki, leo sijui siwezi kuja, sijui nini.
hapana, sikuwahi kuelekezea hayo mambo.
Si hizo excuse, lakini mimi hizo excuse sitaki tuziongelee kwa sababu ni vitu vidogo.
Hizo excuses haziko kwa mtoto wangu. Naomba nizizungumzie kwa sababu ni za kwake. Ni za kwake ndani ya nyumba yake.
Hapana, hapa tutaongelea wizi. Wizi ndio kitu kikubwa ambacho hakiwezi.
Basi sawa.
Hiyo excuse madam angeripoti hapa tungeiongea tukakuonya, ingeisha, ungeendelea na kazi.
Angeja. Hata madamu wa kuripoti, yani unajua kwamba excuse ilikuwa ndogo, madamu hata hakutaka kusema.
Ndio maana na mimi nataka nimuonyeshe hiyo mara nyingi ni changamoto ya kawaida ambayo tunaweza kuishughulikia ukaendelea na kazi.
Hakuisema kabisa.
Lakini swala la wizi, swala la udokozi, swala la kuvunja uaminifu, hilo halina msamaha. Hakuna mtu ambaye atakubali kufanya kazi na mtu ambaye ni mdokozi, ni mtu ambaye ni mwizi. Hatuwezi. Yaani sisi wenyewe kama kituo hicho kitu tunawafundisha sana, mjihadhari kwenda kuharibu brandi zenu kwa vitu vya tamaa ndogo ndogo. Imagine ni pochi. Hivi wewe kwa mshahara uliokuwa unalipwa 400,000 pale, huwezi kununua pochi Teddy? 400,000 huwezi kutoa pesa kwenye 400,000 ukanunua pochi yako. Unakamatwa na pochi.
Ndio maana nilimuelezea, lakini kwa sababu mtu anashindwa kuelewa basi inakuwa ni ngumu.
Ulimuelezea nini? Kwa nini nielewe? Hata mimi siwezi kuelewa.
Na hapo ndo shida inapoanza, hapo ndo shida inapoanza.
Wewe kwa nini uchukue vitu vyangu bila ruhusa? Hakuna shida, huo ni wizi, lazima ukubali.
Na
Acheni wizi. Acheni wizi. Yaani wizi lazima tuite ni wizi. Usiseme shida ndio inapoanza kana kwamba yule bosi ana shida. Ana shida gani? Amekuajiri 400,000 anakulipa kwa mwezi. Wewe unaenda unadokoa dokoa vitu vya nyumbani kwake. Si utavimaliza? Leo amekukuta na pochi. Kabla ya pochi umekaa pale mwezi mzima, umebeba vitu vingapi? Na kama una tabia udokozi, na hiyo ndio brand yenu.
msichana wake yuko hapo muda wote. Msichana wake nikitoka
Mbona umebeba pochi msichana wake hajakuona?
Mbona umebeba na huyo msichana wake yuko hapo? Hiyo pochi ilifikaje kwenye begi lako?
Tena hata hajamwambia.
Kama msichana wake yuko hapo, pochi yake ilifikaje kwenye begi lako? Acha kutufanya sisi watoto wadogo. Cha muhimu ni kwamba wadada ambao, na nafikiri ni 40 imefika Teddy. Inawezekana hiyo tabia umekuwa unaifanya, lakini 40 ndio hii Mungu akapanga ukamatwe kwenye hilo swala la hilo begi ulilochukua.
na
Acheni hizo tabia, ni tabia mbaya, hazina faida. Kitu ulichokuwa unakichukua na mshahara wako, ungeweza kununua pochi ngapi? Pochi ngapi ungeweza kuzinunua kwa huo mshahara wako wa 400,000?
Nyingi sana.
Ungenunua pochi ngapi? Unaenda kunani na vitu vidogo vidogo, au yani kwa sababu leo utachukua pochi, kesho utachukua hiki. Kwa hiyo ukija kuliangalia mwisho wa mwezi utachukua 400,000 alafu na rundo la vitu ambavyo umekusanya.
Na vitu ni vya 200,000.
Acheni. Acha, huwezi kubarikiwa. Teddy, si tumeongea hapa, tumesoma hadi mistari ya Biblia wewe. Wewe uliokuwa mwalimu hapa, nikirudi kwenye hizi content zangu za nyuma juzi tu hapa, ni mwezi mmoja huko kazini. Nyuma ya hapo umekaa hapa kituoni, tumefanya kazi na wewe, unakaa hapa unawafundisha wasichana maadili, maneno la Mungu, maneno mengi. Ndio maana Yesu akasema hawa wanani nani kwa maneno, lakini matendo ni zero.
Matendo.
Msifanye hivyo.
ni kweli mimi nilikosea kwa hilo, lakini kwa sababu nimekosea kwa hilo, hata bosi aliniambia hivyo kwamba donge moja baya linachachusha pipa zima. Kwa hiyo kwamba donge moja baya limechachusha pipa zima, wema wangu leo hauonekani, hata nikiongea mtu hawezi kunisikiliza. Basi mimi nilikiri kwake kwamba ni kweli nilifanya hivyo, nisamee, lakini nilikuwa nimeirudisha. Lakini kwa sababu mmeshindwa kunielewa, basi na mimi pia hapa pia naomba pia mnisamee. Lakini sio kwamba nia yangu haikuwa hiyo. Na hizo excuses tumefundisha tabia nzuri hapa.
Tumefundishwa kuwa na nidhamu, tumefundishwa kuwa na heshima. Nisingeweza kufika pale na mkuta yuko na mume wake sebuleni wanaongea, nikaanza kumshushia, kumwambia kwamba madam naomba niondoke, sijui mume wake atajisikiaje, sijui wanaongea nini. Ndio maana nilimuita mwanamke mwenzangu, madam samahani na kuomba, ili niweze kumwambia hayo. Na hilo lingine la kumgongea pia alikasirika. Nilienda kumgongea kwa sababu nilikuta tofauti chumbani kwa watoto wake ili nimuonyeshe.
Yaani ndio unaenda kumgongea chumbani. Hivi lakini unamsikia Yesu, alafu ni
Bwana,
Sasa kama
professional dada.
hayo yote hayana maana yoyote.
kuna shida imetokea na napaswa kumwambia nani? Ningelisolve mimi peke yangu bila kumwambia yeye?
Hayo yote maidia kwa sasa, yani hayana mashiko kabisa kwa yani kwa
Nisingeliweza
Hata
kifupi.
kulisolve mwenyewe.
traditional tu mwenyewe hawezi kusolve hivyo. Kuna kusolve issue na kuna kutumia njia unayotumia.
Yani mimi Teddy, kitendo ulicho yani
Hapana, yani ni the big issue. Yani kuna asili kubwa ambayo nyinyi pia hamwezi kuijua kiukweli.
Hamna cha siri.
ndugu yangu, kwenye swala la udokozi tusipepese maneno.
Kuna asili kubwa ambayo pia nyinyi
Yani hapo kuna jambo kubwa.
Hamna cha
hamuijui.
Hamna cha siri.
siri Teddy. Hiyo siri ndo sahizi, yaani umeshaiba pochi ya watu, umeweka kwenye begi lako.
Sawa, wakati madam amefika hapa aliwaambia yote kuhusu nyumbani kwake.
Nakwambiaje, swala la kuhusu nyumbani kwake alipo hilo halina mashiko kwa sasa.
Sisi
Kuhusu sijui ulikuwa na maexcuse huko, sijui chumbani kwa mtoto sijui ulikuwa kuna nini. Yani kwa sasa jambo kubwa ambalo litawaharibia sana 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 ni wizi. Hivi vingine vyote ni vitu vinavyozungumzika, ni vitu vidogo ambavyo havijawahi kumfukuzisha mtu kazi. Lakini wizi
ambavyo pia vijampelekea kuiba. Unataka kuniambia hiyo shida ilikuwa, hata kama kuna shida basi ndio kwa bosi.
wala huyo ndio ilokusababisha wewe ukachukue pochi za watu.
Ndio ilikusababisha begi lake likawa kwenye nani, pochi yake ikaingia kwenye begi lako.
Hapana. Hapana.
Sasa yani hapa tuongee tu tu na jambo ambalo watu wengi hawawezi.
Hapana.
Yani hata nimekwambia hata sisi kituo hiki, dada ambaye anaonyesha wizi. Kuna dada hapa tulimpeleka jela miezi 6 alifungwa kwa sababu alimuibia bosi wake. Yani kuna vitu ambavyo vimevuka mipaka. Kuna mambo ambayo yanapewa chances za kurekebisha, lakini kuna yale ambaye kabisa hakuna mtu ambaye atakukubali. Hakuna. Kwenye hili swala ukishavuruga brand yako kwa uaminifu, ukashindwa kuonyesha uaminifu, mtu amekuamini ukashindwa kutunza ule uaminifu, hilo jambo ni jambo kubwa sana na ni baya sana. Amlijui tu, nyie mnachukulia poa poa kwa sababu ya njaa zenu na shida shida zenu za kijinga, lakini ni jambo ambalo linaweza kurudisha nyuma. Nimekwambia 400,000 wewe ungenunua pochi ngapi? Yule bosi pale anatuchukuliaje sisi? Umempelekea mtu ambaye tena ni professional, na ndio hapo utajua swala la traditional na professional kwenye wizi halina tabia.
Tabia binafsi.
Tabia ni tabia ya mtu. Kama mtu hata kama ni professional, kama ni mwizi ni mwizi tu. Huwezi kusema kwa sababu ni professional hawezi kukuibia, hapana. Sasa tabia ambayo umeenda kuionyesha kwanza imetuchafulia na sisi brand yetu, maana bosi anaona he, kumbe pale hamna hata usalama. Wewe unaweza ukamchukua dada akaja akakuibia. Hicho kitu wewe unaona ni kizuri. Ingekuwa ni biashara yako. Wewe tena ndio una ndoto za kuanzisha biashara ya usafi sio ya nini. Haya, nani atakukabidhi nyumba yake wakati anajua akikukabidhi nyumba akirudi kuna vitu vyake vimepotea?
Utajuta.
Sina hata ndoto Madam Joyce. Nilishaitimiza, nilishakuwa na ofisi ninafanya, na nimefanya nyumba sio moja, na sijafanya kazi peke yangu, nimefanya na watu zaidi ya 10, na huwa ninakabidhi na karatasi zangu, nikiondoka wanasaini, kila kitu tumeacha salama, kila kitu tumeacha salama. Kwa hiyo ndo maana nikasema donge moja dogo
Kwa hiyo safari hii ilikuwaje?
Hivi
linachachusha pipa.
Ulikuwa
huyo anajua
Na
unajaribu.
hivi
Mimi sijui hata anachoongea.
kwa upande huu mtu analishikilia kwa sababu
hamna, yani huyu hajui mbinu za, yani wewe sisi tumedili na watu hapa wana, yani wezi, hamna watu wenye mbinu kama wezi. Yani kwanza hamna sifa kubwa anakuwa nayo mwizi kama sifa ya uongo. Yani njia ya kwanza anajikinga.
hapana, mimi hapa sijadanganya kwa lolote lile.
Yani mwizi kitu cha kwanza anajikinga.
Yes.
Huyu akaanza kuleta story. Eti mbona mimi nimewahi kufua nguo ya bosi, nikampelekea hela nilikuta.
Sio story, hata kamera zake zimeona nimefua.
Nikamwambia kwamba wewe, kwani kama mimi nimefua nguo ya bosi wangu nikakuta laki, alafu nikampelekea 20,000, nikamwambia madam nimekuta hii hapa hela. Wewe kama bosi wangu, na maana kwamba mimi natengeneza mazingira. Kama wewe ni mwizi, ni mwizi tuna unajua kabisa kama hichi kitu kitakuja kunisaidia siku moja.
Hapana.
Yaani tena mtu mwizi ni mbaya sana.
Sasa we urudishe hela.
Sawa.
Ulikuwa unafua sijui ukarudisha hela.
Sawa.
Alafu pochi tu, yani aibu kama hiyo.
Pochi anaenda kuchukua chumbani.
Pochi unaenda kuchukua pochi kwa nia ambayo ni ovu, kwa sababu ile pochi hujaichukua kiuwazi.
Akachukua chumbani.
Hujaiweka tu kwenye begi lako, umeifunga kwanza kwenye kanga. Maanake yule bosi alivyofungua akaona kanga angesema labda akaweka nguo zake. Umeona eh? Lakini na yeye akaendelea kupekenyua,
Yaani ndio ujue wasiwasi mkubwa ambao tayari bosi alikuwa nao.
akafungua. Unajua ingekuwa ni mimi nikifungua hilo begi nikaona kanga, mimi singeangalia huko ndani ya kanga kuna nini.
Kanga unaacha. Unaachana.
Lakini yule bosi alipopata mashaka kwa namna ambavyo umekaa pale hicho kipindi cha mwezi, akaona huku kwenye kanga kuna nini, na kweli anafungua anakutana na pochi yake.
Anakutana na kitu chake. Yaani wewe imagine mtu anakuwa tayari anakuwazia kibaya alafu kweli ana prove ushahidi huu hapa.
Yaani huyo madam huwezi kumwambia, amesema yani yule dada ameshachukua vitu vyangu vingi tu.
Sasa
Mimi tayari nilishahisi.
hata mimi mwenyewe nahisi hivyo hivyo. Kweli kabisa. Yaani hiyo kwamba umekamatwa na hiyo pochi, mimi najua kutakuwa kuna vingine ulikusanya kusanya. Wewe na Mungu wako anayeona sirini ndio anayejua ukweli umefanya nini.
Ni kweli.
Sasa hiyo ni tabia gani? Wewe unaona hicho kitu ni sawa?
Kwa upande wangu nimeona sio sawa, kwa sababu vile ambavyo nilikuwa ninawaza na vilivyo nani vimekuwa tofauti.
Sio ninawaza, sema ongea ukweli. Mimi sitaki unafiki wala kona. Yaani nataka useme ule ukweli. Wewe Teddy, mtu mzima sana wewe, mimi na wewe tunalingana si umri, ndio?
Mimi na wewe hatulingani.
Sawa, lakini ni mkubwa, ni mtu mzima.
Ni mtu mzima na mwenye akili timamu na nimeshafanyaga malengo yangu, na mimi naongea ukweli kutoka moyoni.
Sasa ongea ukweli. Wewe unaenda kwenye nyumba ya mtu kwa ajili ya kufanya kazi, unaanza kuchukua vitu ambavyo hujapewa.
Ndio.
Hicho kitu ni sawa?
Sio sawa.
Sasa kwa nini unazunguka zunguka?
Na ndo maana niliomba samahani, nilimwambia madam ni kweli lakini sio sawa, naomba unisamee.
Sasa samahani,
Lakini mpaka anaitwa, yani lakini hata hivyo
Basi.
sasa unajua yani saa nyingine kuna kitu ambacho unaongea, unajua kuna kitu
una confidence.
Kuna watu tunakosea na kuomba samahani, ndio maana imewekwa samahani.
ambacho kinatokea.
Mtu ukikosea uombe samahani, na ndio maana na mimi nilimuomba samahani na nilikiri, sio kwamba nilikataa.
Sasa utaki
Sio
Ni kweli
kukiri
ulikiri,
nilikuwa
wakati
umekamatwa.
nimekichukua nikaa nimekirudisha.
Sio kama ulikiri, Teddy, tofautisha kukiri na kukamatwa.
umekutwa nazo na kukamatwa nacho.
Wewe hujakiri, umekamatwa.
Yaani
Yaani hapo kinacho
Yaani ungekuwa ulirudisha pochi ukamwambia hivi, madam unajua nilichukua pochi, naomba unisamehe, niliwahi kuchukua pochi ya mtoto wako nikaenda nayo kanisani nikarudisha, lakini sitarudia.
hiyo
Hiyo umekiri.
hapo alikuwa hana taarifa. Unakuwa umemwambia wewe kwamba jamani, hii pochi nilichukua lakini samahani nimeirudisha, sikuchukua kwa nia kwa yeah.
Umemwambia wewe. Kwa nia mbaya basi tu sikuomba, nimekosea.
Hapo unakuwa kweli ni mtu ambaye yani ukiongea hivyo utaeleweka, lakini sio unabambwa. Bosi kachungulia begi lako kakuta umefunika funika huko vitu, kuvifunua anakuta vitu vyake, alafu wewe unasema kweli ni nikiri. Sasa ulikirije wakati hapo umekutwa live? Hapana bwana, hizo tabia sio nzuri. Sio nzuri.
Na kinachosikitisha zaidi ni hiyo confidence alionayo hata hapo mpaka sasa hivi.
Yaani kitu ambacho
Yaani wewe unaonyesha kabisa yani hiyo swala.
sasa si hawa makonki. Yaani hawa ni makonki
Yaani wewe unaweza kabisa kuchukua kitu cha mtu kusema
yaani
unaonekana wamesha.
kweli.
Na mimi sishangai kwa sababu kuna vitu kwa yule bosi wake alopita yule alisema kuna vitu alichukua na huyu alikiri akasema alikuwa sijui anataka kuvitupa sijui nini, unajua anavyo uongo wake huo.
basi sawa, siongei sana.
Alisema sijui vilikuwa vime-expire.
Hapana jamani.
Alisema sijui vilikuwa vimefanyaje, alafu aliwahi pia kuchoga na funguo.
I say.
Unajua sana hatukuchukulia hiyo issue kwa uzito kwa sababu yani haikuwa issue kama hii. Yani ilitokea dada ameondoka kwa bosi akiwa na ufunguo. Kwa hiyo bosi sasa na ufunguo uko ndani ya pochi. Hivi Nice alikuta ndani ya pochi yako? Au wewe ndio ulikuta? Yaani ilikuwa issue ya funguo hivi hivi kwenye pochi yake kuna funguo.
Lakini kuna vitu alichukua
Sasa imagine mpaka funguo kwa bosi huko ndani ya pochi yake. Alafu eti baadaye unajua tunamuuliza funguo umefuata nini kwenye pochi yako, anasema nani? Anasema mimi mwenyewe sijui. Yaani sijui nani kabisa aliniwekea huo funguo kwenye pochi yangu.
Ufunguo wa getini.
Teddy.
Sasa mimi ningechukua ufunguo wa getini nipeleke wapi? Lakini si mimi ndo nilianza kumlalamikia Akila.
Lakini kuna vile vitu vingine ambavyo ulisema sijui vilikuwa sijui vina expire, sijui alikupa, lakini bosi akaja kusema hajakupa, wewe ndio ulikuwa umevichukua. Na siku hiyo na hiyo simu imepigwa hapa mbele ya saa, maana hata
Akawa mpole.
usibishe. Unakumbuka simu ilipigwa kwa ndefu kweli hapa saa, akawa anaongea na huyo bosi wako. Kwa kirefu kawa unatoa tu macho hivi kama vile, lakini kwa sababu yani haikuwa kama hii red handed.
Sio kwamba simu ilipigwa,
Unajua ilikuwa ni kama bosi anahisi hivi au nini, na huyu anasema huyu vitu vilikuwa tu amenipa, sijui nini havitumiki.
Ile ilikuwa kama vile na vitumiki si vimeisha muda.
Yani umeelewa ulivyotengeneza mazingira, eti vitu ambavyo havitumiki.
sikutengeneza mazingira Madam Joyce. Subiri kwanza. Maana
Unakumbuka ulisema vitu vyake vilikuwa havitumiki, wewe ukaondoka navyo.
vitu gani ambavyo vilikuwa vitumiki? Ni juisi nilimtengenezea.
Sasa unasema sasa
Haya
Nilivyotengeneza juisi
sisi kwa
bana we, haya ngoja twende kwenye pointi ya msingi.
ile. Yaani
Pointi ya msingi sasa hivi ni kwamba kila action ina matokeo. Kila kitu ambacho mtu anafanya, kila tendo analolifanya, matokeo yake, yani kuna matokeo ambayo lazima.
Yanayopata.
Kwa hiyo matokeo ya changamoto ambayo Teddy amefanya ni nini?
Nimekosa kazi.
Bosi hamtaki tena. Maana anasema nilimwomba msamaha, bosi wako amesema hawezi kuendelea na wewe, hakuamini tena. Ndio?
Ndivyo alivyoniambia Akila.
Ndio hivyo.
Lakini mimi wakati nimeongea naye hakuniambia hayo maneno.
Sasa unataka kulazimisha.
Mimi silazimishi.
Wewe uende ukamwibie mtu akubali kuendelea na wewe. Haya, kwa hiyo kwa mazingira hayo yaliyotokea, nani kavunja mkataba? Na hapa tunadili na issue za mkataba sasa. Tunaenda kwenye straight to the point. Hatuzunguki zunguki. Mkataba nani kavunja?
Mkataba umevunjwa na mimi.
Okay.